Mchango wa mashirika mbalimbali katika kujizatiti na kumwenua mtoto wa jinsia ya kike umeweza kuonekana dhahiri shairi kuwa unaweza kumpatia mwangaza. Mara hii katika kituo hichi cha shirika la SHEROES tumeweza kukuletea masuala mengi zaidi kukuweza kukuonyesha ni ubunifu aina gani ambao vijana wanaweza kuupitia.
Kwa majina naitwa Dorcas Mugo, mkazi sahi wa hapa Kwale permanently. Na hapa ulipo ni SHEROES ambao ni Skills Development Center ambapo tuna train on different areas, mostly kwa wasichana waliopata watoto wakiwa shule ama wakiwa wadogo, but also for the young girls in the community wenye hawawezi kuafford the normal schools za kawaida. SHEROES ilianza in 20, officially ilianza in 2023, ambapo the vision was to create a support group ya young mothers ambapo tunaweza wasaidia also psychologically to be able to cope with the trauma of everything that comes with having a child when you're young. So as we continued with this, we realized that they needed something more. They needed some training on something that at least wakitoka wanaweza jisaidia, mtu anaweza either tafuta kazi. We had to come up with a program to fit into that vision, new vision now at that point. So that's why now we started the Skills Development Center.
Katika kuchangia katika ukuaji wa uchumi, shirika la SHEROES limefanikiwa kuwafunza kwa ukamilifu takriban wanafunzi 47 ndani ya kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka 2023, huku wasichana hao wakinufaika na ujuzi kuanzia uchoraji hina, sanaa ya ushonaji nguo, utengenezaji bidhaa kupitia shanga na kadhalika, huku kukiwepo na nuru mpya ya mafunzo ya uokaji keki kwa wanafunzi wapya wanaojiunga na shirika hili la SHEROES katika chuo hichi cha ufundi.
Naitwa Amina Ali, natokea Makongeni. Niko hapa kwa sababu nakuja kusoma. Niko hapa ninamaliza miezi 4 na mtoto mmoja. Nilienda shule lakini sikumaliza shule kwa sababu nilipata mimba nikiwa form 2. Nikaacha kusoma, ndio nikaja hapa ili nipate ujuzi nijikidhi maisha yangu ya baadaye. Nimejifunza hina na piko na makeup. Ndoto zangu za mbeleni ni kujitegemea mimi mwenyewe na kumfundisha mwanangu na kujifanyia kila kitu mwenyewe.
Nilikuja hapa kujifunza kwa darasa la tailoring, yaani kushona. Niko hapa kutokea mwezi wa 4. Kufikia sasa najivunia sana. Nilikuja nilikuwa sijui chochote, sasa hivi nimefikia pakubwa. Nikipata kazi kuajiriwa, nimekosa nitajiajiri hata nyumbani, lakini sijapanga kukaa. Nilikuwa nimekaa tu mama wa nyumbani, nikaona maisha magumu mtaani, nikaamua kuja kupata ujuzi.
Kwa majina naitwa Aisha Matata, mimi ni mwalimu SHEROES, nafundisha hina na makeup. Na kwa vijana, yani umri, yani kwa hivi sasa ni makeup na hina ina kipao mbele sana. Nimependa kuwafundisha hii talanta kwa sababu mimi inawapatia kipato na inawapatia nguvu za kujiona kama wao ni wao, kama wasichana ni hawanyanyasiki kama zamani. Mimi nawashauri wasichana ambao huko nje ambao kwamba hawana vipaji labda ama waliopata mimba za haraka waka give up katika maisha yao, wakasema kwamba hakuna kitu ambacho chaweza kutufanya tuwe na maisha mazuri baadaye. So ningewaomba hao vijana huko mitaani wajilete katika hizi talent za mikono ndio zitakidhi maisha yao ya baadaye. So wasijione wanyonge kwamba walizaa mapema.
Karibu ni SHEROES Bakery. Hapa is one of the projects zile ambazo tunafanya, na sasa huu ni mradi wetu mwingine tunafanya wa bakery, ambapo pia hii tutatafuta vijana watakuwa wanakuja wanafanya, it's on inception, itafanyika.
Kwa jina naitwa Sarah Njeri. Niko hapa kama salesperson wa products za SHEROES. Nilianza SHEROES 2023.
When it was only one class, we had tailoring only at that time. And later at around 2024, we started beadwork. I've gone through beadwork, completed the course, got my certificate. Right now I teach, I also teach the beadwork. I do the sales of the tailoring class, the beadwork class. It's all under me. Anything that goes out that pertains the two goes under me. I have to make sure I work on each and every product. And yeah, it has really helped me because in beadwork you earn as you learn, because once you sell you make the bracelets, you can sell them, and after selling you get a certain percentage in what you're selling. As per the community, it has really helped because those who had nowhere to go can come and learn with or without the resources. They provide a certain pace so that each and every person can be entertained in the CBO, but it's only for girls.
Pamoja na juhudi nyingi wanazozifanya wana SHEROES katika kumwezesha kijana wa kike, bado suala la vyeti vilivyoidhinishwa na serikali linasalia kuwa kizungumkuti, hasa kupatikana kutokana na gharama kubwa inayokodolea macho. Aidha, wameirai serikali iingilie kati na kuleta suluhu la kudumu.
Program zetu mostly zina run for 6 months. At the moment we have roughly 20 students ambao 12 of them are waiting to do the exams by December.
Lakini kwa sasa changamoto kubwa sana ni hiyo certification of which tungeomba kama serikali tungelikuwa na vijana, ingelikuwa tunaweza pata kwamba serikali wanachukulia watu kwa bure, kwa sababu pia sisi kama tunafundisha bure, sasa ile kwenda kufanya mtihani ataka hela. Unapata mtu anafundishwa kama kwa shilingi 7,000 9,000 kupata ile Mambo ya TVET ama Nyota program. Na hizo ndio sasa tunaangalia so that wakimaliza wao wako mahali ambao wanaweza endelea.
Hiyo ndio taswira kamili ya shirika la SHEROES, shirika ambalo linang'ang'ana pakubwa kuweza kumwezesha mtoto wa kike kwa kumpatia mbinu tofauti tofauti ili aweze kujiwezesha. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Kwale, eneo bunge la Msambweni, katika kipindi cha Kapu la Uchumi, jina langu ni Adala Francis Dennis.